SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Siku ya Jumamosi ya tarehe 18 ya mwezi wa 6 2022, majira ya saa 12 za asubuhi, familia tatu zinazoishi kwenye nyumba ya kupanga Shehia Shauri Moyo imejikuta kuwa na wakati mgumu. Nyumba hiyo inayomilikiwa na msikiti wa Mame Ali uliopo Sateni, familia hizo tatu zimejikuta kuwa na wakati mgumu, kuwepo kwa simanzi, huzuni, wasiwasi mkubwa na wengine kutokwa na machozi mithili ya msiba ambao bado tanga halijavunjwa. Kwa kuwepo kwa mauzauza ya moto ambao unasadikiwa kuwa ni wa kishirikina. Moto huo siku mbili mfululizo, tarehe 18 na tarehe 19, unawaka na kuzimwa, unarudi tena, unawaka na kuzima. Familia zote tatu zimepata athari ya moto huo, huku wengine tayari jamaa zao, ndugu wameshawaondosha kwa ajili ya kwenda kukaa nao kuwafariji. Masika Songoro Foreji ni mmoja kati ya wapangaji ambao waliopata athari hiyo. Ashelina Mwamvua, hawa wote ni wapangaji waliopata athari hiyo. Cha ajabu, Masika Songoro maumivu yamemjaa, pesa alizoenda kukopa shilingi 800,000 kwa ajili ya biashara yake hivi juzi bado zinampa wakati mgumu, akisema nani atanisaidia pesa hizi kuzirejesha. SNTV Online imefika kwenye eneo hilo Shehia Shauri Moyo na kuzungumza na wahanga wa tukio hilo. Mimi jina langu Bakari bin Abdullah.
Tukio limeanza juzi asubuhi mida kama saa 2. Mimi nilitoka asubuhi nikaondoka, nilienda sehemu, nikapigiwa simu kwamba nyumbani kumewaka moto. Nikauliza moto gani, nikaelezewa kwamba alikuwa jirani yangu ameweka mabaibu yake juu ya mlango na kipochi cha pesa. Kwa hiyo moto umewaka, umeunguza mabaibui na kipochi cha pesa. Lakini kipochi alivyotuonyesha hakijaungua chote, ni kama kilichotobolewa tu. Kuja kuangalia ndani pesa haimo. Kisha wakauzima ule moto, mabaibui yakatupwa nje. Baada ya muda kama masaa mawili nikapigiwa tena simu, moto umewaka tena chumba cha pili kwenye doo la nguo, ambapo humo kwenye doo la nguo anadai kwamba alikuwa ameweka pesa. Kwa moto umewaka kutoka chini kwenye doo la nguo kuja juu. Nguo nyingine hazijaungua, imeungua nguo za chini, kisha ukarukia juu ya dirisha ukazimwa. Siku ile tukashinda mpaka jioni. Ilipofika usiku kama saa 3 hivi kwenda saa 4, tulikuwa sasa tunashauriana, jamani, hii hali inakuwaje? Mbona moto huu unawaka waka tu? Pochi yenyewe ndio hii hapa. Huu moto mbona unazukazuka tu bila sababu, inakuwaje? Tunalala vipi? Ule moto ukakamata kwenye pazia, ulivyokamata pazia tayari tukashauriana kwamba mapazia yote ya mlangoni. Tukayaondosha mapazia, tukaingia ndani, kila mmoja akaingia chumbani mwake akalala. Lakini kila mmoja kalala kwa namna yake. Ina maana wengine wasiwasi kwamba itakuwaje, huenda ukazuka usiku. Lakini tunashukuru Mungu tulilala mpaka asubuhi. Asubuhi mimi niliamka nikafanya kazi zangu za asubuhi na mapema, nikatoka nikaenda zangu chuoni. Wakati niko chuoni nikasikia kelele humu, nikatoka nikaja. Kuja ndo nikasikia umewaka tena moto chumba cha kingine, au umechoma godoro. Godoro likazimwa moto. Sasa hapo ndo tena ikawa watu amani hatuna kwa kweli. Wasiwasi ukawa umetanda, hatuna amani, watu wakakaa nje. Maana hata kukaa ndani pia unakuwa hujiamini yani. Watoto pia kila mmoja kang'ang'ania wa kwake. Hala hala yani hapo tayari hofu ishatanda. Lakini tena itabidi watu wale, mimi nikatoka nikawa naendelea kutafuta mahitaji ya asubuhi kama saa 5. Nafika pale ndo nasikia moto moto. Kuja hapa ndo nauliza jamani imekuwaje? Ananiambia wenzangu walikuwa wamekaa hapa. Kapita mtu nyuma ndo akapigia kelele, mbona ndani kuna waka moto huko moshi? Jamani moshi! Ndo watu wakatoka kutazama, chumba ndo kile mlichokiona inateketea. Chumba kinateketea, watu tena hapa wakasaidia kuzima, moto tayari ushapanda juu ya dari. Kwa kweli mimi sababu sijui, kwa sababu tumeangalia chanzo hatujakijua. Watoto tunao ndani, lakini taimu hizo wakati moto unawaka hawamo. Watoto wetu wako machuoni. Kwa hivyo hatujajua sababu mpaka sasa, na pia si kama labda pana switch ya umeme au labda waya wowote labda kuning'inia kwamba huenda ikawa sababu. Hamna, tumeshangaa kuona tu moto unazuka sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo hatujui.
Sababu kiujumla.
Hapa
Chooni ipo mume wangu. Nimesimama mlangoni kwangu wa chumbani hasa chini ya gunia. Na mtoto ana umri wa mwaka 1 na miezi 5. Wewe unataka nini? Njoo. Njoo, hataki kuja. Kumbe ndo anaona moto chumbani unawaka. Nikamtuma ndugu ya dada yake ana miaka 10 Rukaiya. Rukaiya akamchukua Aisha. Anafika Aisha ndani anakuta ndani mnawaka moto. Mama, mama, ndani moto. Mimi nikatoka mbio. Kutoka mbio kweli mabubu yangu mie matatu na kipochi kilikuwa kina kitambulisho na 11,000. Kikawaka. Tukamaliza pale mkazimu ule tukatulia. Hatujaita hata watu wala hatujapiga kelele, tumechukulia labda kawaida tu. Tumekaa, mume wangu karudi tena chooni. Tumesimama hapo kumbe ndo tunazungumza. Nikazificha kwenye dira. Dira nina mfuko, nikatia kwenye mfuko lile dira. Sasa mume wangu ile pesa akanaipapatua ndo inawaka, lakini mume wangu ile pesa anaipapatua. Inabidi mume wangu ile pesa yote akainamwakia mikononi, hajapata hata shilingi 10 na yeye kaungua mikono yote miwili. Hicho ndo siku ya mwanzo kilichotokezea. Kufika mida za saa 3 usiku, siku ile ile asubuhi siku wako kama saa 3 tushaingia vyumbani sote. Chumbani kwa mwenzetu mlangoni na wakapazia. Mwenzetu mmoja, jamani moto, tunatoka moto tumezima tumelala. Kufika jana saa 2 asubuhi tuko jikoni tunasikia harufu. Mbona nasikia harufu jamani? Labda nje kuna choma. Tumetulia. Jamani kafungueni vyumba. Tunafungua vyumba, tunaangalia chumba kimoja godoro chungu. Jamani mtihani. Sasa hapo ndo tukaanza ile kuweka mazogo, moto moto moto, inabidi watu walipokuja ndio tokeo lishatokea, tumekaa mchana kutwa. Haya, kufika mida kama saa 4:30. Nyumba yote ndani mnanuka. Yaani kama misili kumemwagwa kama kitu kama pira hivi, sasa ile pira linakuja juu linanuka. Tumekaa nje hapo tunasikia watu katika nyumba kuna moshi, tukachukulia kawaida. Akapita mtu mmoja akaniita, Maki Aisha, Maki Aisha, oh. Kuna moshi ndani kwenu, toka ndani. Mimi sijatoka, niko nje. Tukachungulia kwa dirishani, moto ndo mkubwa. Inabidi tukaingia ndani, ndo tulipoingia ndani moto tayari ushasambaa mpaka juu ya dari huko kote. Hilo ndo tokeo lilotokea. Limetoa siri pakubwa, lakini ndo hatuna vya kufanya, hatuwezi kumpinga Mungu.
mmiliki wa nyumba anachukua jitihada gani kwa hili ambalo limetokea?
Mpaka sasa hivi miliki wa nyumba kaje au wamiliki, kwa sababu hayuko peke yake. Ni wamiliki kwa sababu hii nyumba ya kamati ya msikiti. Kwa hiyo ni wamiliki. Waje wameona taarifa, mpaka sasa hivi hawajatuambia kitu chochote, nisiseme mambo ya uongo. Walichokisema watakuja kurekebisha umeme, kutengeza basi.
Balozi anayeishi eneo hilo amefika kwenye nyumba hiyo na hapa anazungumza jinsi alivyokutana na wananchi hao.
Siku ya tatu tena nikaja kuitwa moto umepamba moto. Moto gani huu toba ilahi? Mimi moja kwa moja mbio mpaka kwa Shea. Shea moto tayari, mguu mosi mguu pili na Shea hapa. Moto umepamba watu tafulani, moto mkubwa, moto mpaka juu. Itabidi akatokea binadamu muungwana, anaojua, anaotambua. Basi akaita fire. Dakika tukaona fire hiyo imekuja. Haikuchelewa kwa kweli, haikuzalau. Fire kaje kazima. Wamejitahidi kuzima, ukawaka tena moto, wakazima tena. Mpaka mida ya mchana mchana saa ngapi ngapi fire akasema sisi tunaenda zetu. Lakini ukitokea mtupigie simu. Mpaka walivyoondoka jioni, mpaka walipomaliza pilika zao, kwa kweli moto hakuwaka mpaka hivi sasa hivi. Tunashukuru Mungu. Ila ombi langu kubwa mimi, kama kuna binadamu kafanya hivi mtihani, basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie aache. Na kama mitihani ya Mwenyezi Mungu, tunaomba Mwenyezi Mungu atuondoshee. Na kama binadamu sio binadamu kufanyia kama hivyo. Na unajua nyumba amepanga watu wengi, jilasi ya mtu mmoja isiwe watu 100 wote ukateketeza.
Sheha wa Shehia Shauri Moyo Kombo Rajabu Kombo amesema majira ya saa 2 za asubuhi amepokea taarifa hiyo ya moto, na hapa anaeleza juhudi alizozichukua na kutoa wito kwa jamii.
Tokeo hili la kwanza limetokea siku ya tarehe 18. Taarifa nimeipokea kama saa 2 asubuhi kutoka kwa mjumbe wangu wa shina nambari 8. Akanijia akanambia kwamba kuna nyumba inawaka moto. Na mimi nikenda, nilipofika lakini moto tayari umeshazimika. Nilipofika kwa wahanga wale nikawauliza chanzo cha moto huu ilikuwaje? Wakanieleza kiukweli moto huu Wa ajabu ajabu, kwa sababu hakuna shoti ya umeme, hakuna labda mshumaa, wala hakuja pikwa, isipokuwa wanasema kwamba kulikuwa kuna kipochi kimewekwa juu ya mlango. Sasa kipochi hicho ndani yake mlikuwa mna shilingi 11,000. Kile kipochi kikaungua chini tu padogo tu, lakini zile pesa zikatoweka, wala hakuna mabaki ambayo ya pesa kama zimeungua, zimetoweka kiaina. Baadaye moto ule ukarukia kwenye doo pembeni, kulikuwa kuna doo ambalo mna nguo. Ndani ya doo hilo katikati palikuwa pana shilingi 800,000. Nazo vile vile zimeondoka pesa zile na nguo zikaungua kidogo, lakini pesa hatukuona mabaki ya kuungua. Sasa tukaona haya maajabu. Chumba cha pili tukenda tukaona kwamba kulikuwa kuna pazia tu wameliweka hivi ambalo nalo limeungua. Basi pale mimi nikawapa pole, nikawaaga, nikarudi nyumbani. Siku ya tarehe 19, siku ya tarehe 19 moto ule ukaja tena, ambayo ilikuwa ni jana ya moto ule ukaja tena. Ulipokuja ulianzia kwenye godoro la chumba kimoja, pana godoro kidogo hivi na suruali, ukaunguza godoro kidogo na suruali. Sasa hapo ndo siku ambayo tuliwaita waandishi wa habari wa Mawio. Wakaja wale wakawahoji asubuhi. Tulipomalizika kuwahoji tukaondoka. Sasa tulipoondoka pale ilikuwa kama saa 3:30, kufika saa 4 naambiwa moto unawaka tena. Nikenda. Nilipokwenda ni kweli sasa kuna moto kweli kweli, kwa sababu kuna chumba ambacho kilikuwa kimoja hicho kimeungua chote, dari ile kimeungua, kitanda kimeungua, godoro zimeungua, nguo. Kiukweli mtihani kweli. Hicho ndo nilichokisikia ama kukishuhudia ile jana.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.